Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.
D1.
Ya, naitwa Bile Voba, mtaalam fundi manyumba. Mheshimiwa ambaye nimestaafu this time tunaitwa madiwani wa staff. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba nimestaafu nikiwa salama salimini. Misukosuko niliipata, lakini Mungu amesaidia, sasa hivi tuna survive. Yeah.
True story.
Ya, hiyo ndo kweli, na nilimwomba Mungu sana nikasema hawa watu walionitendea haya mabaya yawarudie, na nasikia sasa hivi yanaanza kuwarudia. OCD kang'oka Kigoma, alikuwa anatengeneza michakato, traffic alisingizia nimempiga kashushwa cheo, au sio bwana? Sasa bado vurugu itakuwa ni kubwa, vurugu itakuwa ni kubwa.
Liko kwenye bao kazi ni kwa mara ya kwanza kabisa Big Chawa kazini yako. Niko na kolabo yangu kubwa kabisa na Baba Levo.
Ya, niko hapa Bile Voba, mtaalam fundi manyumba.
Big Chawa.
Baba Levo, Bongo Record babu.
Big Chawa. Big Chawa. Big Chawa. Big Chawa. Big Chawa. Big Chawa.
Maneno ya Waswahili yananitafuta ubaya, nichanganya akili yananipandisha faya, na sira kagovinda ndani ya movie la yaya ya ntamvunja mtu taya. Usimshike mgogo ukategemea peace. So levo zako sa kwa nini ulidis? Usijone una vinyama ukakunja ngumi please, napiga mawashi gali dakika 2 utafreeze. Maisha yananifanya niwe na beef na fela, sielewi nini kisa ila ni beef ya hela. Tamani biti zimwe ni drop wa kapela, hii beat ni oversize ndo maana nimekenyela. Sometime nachomoka ndani ya pants na sendo, wanafiki wanaropoka wanatengeneza skendo. Baba Levo kachoka, suna mcheki hata mwendo, cheki alivyokonda kama kuku mwenye mdondo.
What a sound Baba Levo.
Ya.
Watu wengi walikuwa wanapenda sana nikutane na wewe tupige story kama hivi tu hype. Unadhani iko nini?
Ya, ni kwa sababu watu wanapenda kunisikiliza kwa sababu mimi huwa sipepesi maneno, mimi naongea ukweli na bila uoga, bila hofu, bila nini. Kama kitu ni cha ukweli na usimamia ukweli, au sababu tofauti na watu wengine ambao muda wote wao wanaweza kuongea vitu vya uongo ambavyo mwisho wa siku huwaga vinaleta madhara tu.
Weekend hii hapa tulikuwa na celebrate siku ya baba duniani Jumapili, na nimekuja ushoni kwako kama hivi, what a place. Nimekuta uko na familia mshua fulani hivi.
Ya, lazima niwe familia, nipumzike, nikae sehemu nzuri kwa sababu nahangaika sana. Natafuta hela kwa nguvu zangu zote. So lazima nipumzike sehemu nzuri na watoto wangu wakae sehemu nzuri. Basi siwezi kukaa uswahilini, watoto wakawa Waswahili, kila kitu Uswahili, Uswahili, uhanangwa. Watoto watakuwa mahanangwa, ya.
Anango nipe subject Anango maana yake nini anakuwaje?
Hanangwa ni mkosa akili, ndio tafsiri.
Sema basi tuachane na niambie Baba Levo, wewe ni mshua aina gani ambapo ukikaa na watoto wako kama hivi?
Ya, nikikaa na watoto wangu, mimi napenda sana watoto kwanza, cha kwanza. Napenda watoto kwa sababu napenda kuonekana shujaa. Kwa napenda watoto wangu niwahudumie vizuri na kila kitu, waone wako na baba bora. Mimi napenda hivyo. Japokuwa na watoto wengi, lakini wengine nimewaweka pending kwa sababu mama zao wakati natafuta hiyo mimba, mama zao hawakuwa wametulia. Mama zao walikuwa wanarukaruka. Ametembea na huyu, ametembea na huyu, ametembea na huyu. Amepata mimba nakwambia ni ya kwako. Mimi ndo mama najua siku ya mimba, mnaga mambo ya hivyo. Au sio bwana? Kwa hiyo kama ni mimba ya mtu mwingine, so mpaka watoto nikawapime DNA ndo nitawachukua.
Ah, mchakato utaanza lini huo?
Oh, nadhani tukishamaliza kampeni, tunaenda kwenye kampeni, tukishamaliza kampeni, nikirudi nimeshinda, nimeshindwa, basi tutaanza hiyo mchakato.
Ile nani yako nini slogan sijui kauli mbiu ya mchakato wako wa udiwani unaikumbuka?
Mchakato wangu wa udiwani. Si ilikuwa ni ya ACT kwa pamoja, tulikuwa tunaitumia ACT.
Ile ya pamoja. Sasa kuna ile ambayo unakuwa kama mdiwani au mbunge unagombea nafasi unakuwa nayo wewe mwenyewe binafsi.
Sikuwa na hiyo slogan ya hivyo.
Ile uliamini katika nini mpaka?
Mimi niliamini kwamba lengo kubwa ni kubadilisha maisha ya vijana, wakina mama na wazee, basi kwa sababu na kuyabadilisha maisha ni kuboresha yale walionayo, sio kuwaletea maisha mapya. Yaani huwezi eti ukawaahidi watu kwa sababu mtu alikuwa anafanya biashara kuuza machungwa, ukasema eti mkinichagua mimi hautauza tena machungwa, utaanza kuuza magari. Haiwezekani kwa sababu wewe mwenyewe huuzi magari.
Baba Levo Samii tumeongea vitu vigumu sana. Nataka take me back those days, K-Town people.
Yeah.
Siweni wangu Wamekufananisha na Shani.
Yes, zamani hiyo nakumbuka, nakupenda kwa hiyo figa yako, macho yako, umbo lako, nakupenda kwa manjanjo yako, tabia zako,
Kupenda. Nakupenda.
Na sifa zako nakupenda.
kwa hiyo figa yako, macho yako,
na umbo lako nakupenda,
kwa manjonjo yako, tabia zako, nakupenda, we ni mrembo, wanakupambanisha, we ni mrembo.
Ah, ni wangu mrembo.
We ni mrembo, wamekupambanisha na Lisa. We ni mrembo, wamekupambanisha na Shani.
Big Chawa.
We ni mrembo, wamekupambanisha na Lisa. Siku kwanza kukucheki Kigoma town,
Ni wangu ni mrembo.
We ni mrembo, wanakupambanisha na Shani.
moyo ukafunga bleki
We ni mrembo, wanakupambanisha na Lisa. Ya mrembo hiyo tulifanya wakati huo tulikuwa tunajiita K-Town People, OBD na Gaz.
K-Town people.
pale pale ulipo, nikapiga magoti mbele yako, macho yangu yakagongana na yako, nikachomwa moyo na sura yako, nikasema na
Too bad for the game. Kilibwai wapigania sana kipindi hicho, nilikuwa nawasikia niko mbali.
Yeah, Kidibwai ndo alikuwa anasimamia michakato na ametuboost sana, amepush game yetu kutufanya kutuleta mjini sana. So tunasema ni lazima kusema thanks for him.
Hivi K-Town people ilikuwa watu wangapi pale?
Wawili, OBD na Gaz.
Mchizi yuko wapi?
Yuko Kigoma, ni dereva yeye anaendesha magari.
OBD na Gaz, so haukuwa Baba Levo by that time.
Ilikuwa ni OBD, yeye alikuwa anaitwa Gaz.
Kuswitch OBD mpaka Baba Levo ilitokana na nini?
Ni baada ya kumpata Levo sasa 2006. Nilivyompata Levo sasa nikaanza kupambana, nianze kumtambulisha mtoto wangu.
Ah, kumbe Levo ni true story jina la mwanao wa kiume.
Yes, ni mtoto wangu. Yeah.
Yuko form ngapi saizi?
Form 1, anaenda form 2.
Na performance darasani ulivyoiona ikoje? Ni kama wanafunzi form 2D back then?
Ni wa kwanza kila siku, ni wa kwanza kila siku. Sio mtoto wa Msechu. Yeye ni wa kwanza kila siku.
Unapenda sana kama mnaishana na Msechu.
Yeye ni simkosa akili yule Hanangwa. Ni Hanangwa.
Na anangwa? Mpigie simu za Msechu msalimie.
Siwezi kumpigia mkosa akili yule.
Mwambie tuko na Big Chawa hapa na kusalimia. Aseme takaze.
Sitaki.
Hivi anameza vocha.
Animalizie vocha. Anaweza kakuibia bando, yaani umejiunga wewe likajiunga kwake. Ni mwizi kupitiliza.
Hivi katokea kaja show ya Baba Levo na Peter Msechu. Sitakuwa bonge moja la mchongo.
Yeah, itakuwa ni mchongo mkubwa na mimi nitamnyosha. Yeah, itokee hata ushindani.
Nataka show yani ya vichekesho ya kwenye TV.
Yeah, sawa, live. Yeah, safi.
Tuihitaje?
Tumbili wa town.
Ah, tumbili moja mjanja mwingine.
Ndo hivyo hivyo.
So nikana na msichana anasema wewe ndo huna akili.
Mimi nadhani yeye ndo Hanangwa. Yeye ndo mkosa akili. Mimi niko vizuri, ndo maana ni diwani, yeye hana cheo chochote, ni mbeba mizigo. Au sio bwana, sasa hivi anajipendekeza pendekeza hapa CCM ampe tusho, aanze kuninyanyasa hapo mbeleni. Lakini na mimi nina hela zangu, kiinua mgongo kinatoka.
Ah, cha udiwani kile.
Mamilioni.
Kumbe kuna shavu pale. Ile zile story kwamba watu wa Kigoma wana social skills kubwa sana, wanajua kuroll na watu, kwenda sawa vizuri na watu yani.
Yeah.
Ni watu fulani pendwa mtaani. Kwa nini ile?
Yes. Ni kwa sababu watu wa Kigoma ni watu ambao wanaamini kupitia kwa mtu mwingine.
Ndio maana unakaa ushuani kama huko. Kazi location tumeweka password ila sio kinyonge Baba Levo na smile, maisha fulani vya kuslay.
Yeah.
Kama Posh Queen.
Yeah.
Baba Levo.
Yeah.
Watu wangu wanakupenda sana ila sijui kwa Kimanyema sijui kwa Kia, waambie tu kazi.
Yebagamwe.
Ya kama ndio kazi.
Yebagamwe.
Kia au Kinyemanyema?
Kiha, kiha. Yebagamwe.
Big Shower ni kukundie.
Jamani. Kazi usintagi.
Planet Bongo, planet, planet Bongo, planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo, kama mjanja weze kukosa. Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo, na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.